Familia moja huko Kisii inaomba serikali kumsaidia mpendwa wao ambaye amekwama huko Dubai kwa zaidi ya mwezi mmoja sasa baada ya kupatikana na Mogoka ndani ya mzigo aliopewa katika uwanja wa ndege wa Dubai. Aidha, jamaa huyo kwa jina Evans Nyasimi kwa sasa anahangaika ughaibuni kwani hata gharama ya wakili imekuwa kizungumkuti kwake.
Eneo la Sare katika mpaka wa kaunti ya Kisii na Migori, tunakutana naye Lilian Bosibori akiendelea na shughuli zake hapa kwake. Mama huyu na familia yake iliyoko maeneo ya Magwagwa kule Nyamira wanahangaika kufuatia kuzuiliwa kwa mpendwa wao huko Dubai. Hapa anaelezea kilichojiri kabla ya mumewe Evans Nyasimi ambaye alikuwa fundi wa magari kupata kazi kule Dubai.
Alipokuwa anasafiri, kuna kijana ya shemeji yake ilisemekana ampatie viatu apelekee kazini yake mwenye ako Dubai. Akaenda akapewa viatu, viatu ilikuwa ndani ya box na box ilikuwa sealed. Yeye akachukua viatu akaweka ndani ya bag akaendelea na safari.
Ila hakuweza kufika salama kama alivyotarajia. Nyasimi akitusimulia yaliyojiri kwa njia ya simu.
Ile ya kuskani, kumbe hiyo viatu ndani waliweka Mogoka na mimi sikujua. So ile process ya kuskani mashini na detect na kitu hapo, nikaulizwa umebeba dawa, nikastuka, dawa gani wananiuliza, because kitu yenye nilikuwa nimeweka kwa hiyo bag ni Colgate.
Kwa sana kukosekana kwake hapa maisha imekuwa ngumu, kila kitu inanitegemea hapa na kwao nyumbani.
Guys, we have been singing here again and again and again. Yeah? Mtu asikudanganye, mtu asikutume ati nichenda unichukulie kitu niletee kwa mtu. Hapana, tulisema that hiyo ilipitwa na corona huko hizo enzi. Nowadays mtu kama anataka vitu, why will you bring shoes from home unakuja nao huku? Venye huku viatu ni cheap. Kwa nini? Kwa nini mtu akutume tu viatu then wewe haufungui ndani au uangalie, okay, makosa yashafanyika. But this is not the first time. Just last year kuna chali alishikwa na miraa, jamaa ameshika, anaenda Qatar, alikuwa ameziwrap vizuri, anashikwa kwa airport ya Doha na miraa. Na ndio hivyo, hiyo ni drug, haiko legal huko. Ukitaka kula miraa enda Yemen. Sikuje hizi macountry kama hizi madoha, madubai, masaudi. Hii huko hawakubali vitu kama hizo. The other day kuna demu hapa tu airport ya Dubai pia. Chali yake amemtuma ati enda kwa mama yangu kanichukulie sukuma. Hiyo sukuma brother yake sijui alienda akatengeneza wapi. Sukuma imekaushwa venye tunakujanga na sukuma imekaushwa, ndani imewekwa bangi. Hizi masniffer dog za huko, ukifikiria bagi yako inaingianga tu kwa ndege kisha unaletewa pale kwa baggage uchukue. Kule ndani kuna scanner, kuna masniffer dogs. Zika detect kuna bangi katikati hizi sukuma. Hivyo ndo msichana wa watu mpaka saa hizi leo hii anasukuma namba. Ako jela anakula maragwe. So before uchukue kitu ya mtu watu unambebea, hata ndugu yako, hata relative yako, usiwahi bebea mtu kitu. Mi ambianga mimi situmanangi mtu kitu, so pia mimi mtu asinitume. To be on the safer side, kwa sababu huyu mtamwona you least expect kuwa huyu hawezi nifanyia hivi. Hao ndo watu watakangi progress yako. Huyo anataka kupin down, huyo anataka kuwekea kitu hapo, ukifika huko yeye hata atakwambia ah, mimi sikujua, atakuruka futi 50 kipetero kiesu. Do you think these people watu wataanza kuchunguza, watu wakuje nchi yako wachunguze nani ambaye alikupatia hivi viatu, nani ambaye alikupatia hii mzigo, nani alikupatia hii unga yenye imewekwa unga ya chapo ama unga ya ugali yenye imewekwa mabangi ndani? Hawatakuja, ni wewe utapambana na hali yako huko. So to be on a safer side, kama mtu anakutuma kitu yenyewe is necessary ubebe, mwambie wewe nitumie pesa niende nijinunulie. Hii kukua roho safi sana, hii ndio inakuingizanga watu wengi kwa shida. Ukiwa huku nje, my bros and sis, huku nje hakunanga bribe. Bribe ndio kwa songo. Huku nje it's you for yourself. So imagine kitu kama hii sasa, unataka serikali kusaidiaje? Serikali kusaidie kwa ulibeba bangi ukakuja na huku ukashikwa kwa airport, kwa sababu wengine they do it intentionally. Huku Dubs, mimi mwenyewe nimeona hivi na macho hapa Mall of Emirates Park, kuna Wakenya walikuwa wanashikisha Mogoka.
Mogoka yenye imekauka sijui inakaje, lakini ile sifa kuwa watu umekuja kuna mogoka uko nao Dubai, hiyo sifa ndo watu wanataka. You don't know what you are risking yourself into. You know, una put yourself into a lot of shit, then unaacha familia huku nje ikihangaika. So angalia hii familia venye inakaa. Mtu ambao kwa unamtegemea kuwa huyu ndo ataenda sasa ainue jina familia, at least achange maisha, ndio huyu sasa ameshikwa. So where do you start from? Familia labda ilisacrifice, imeuza ng'ombe, imeuza shamba, ikupeleka huku nje. Wewe huku nje umeanza kuwa mtu roho safi. You will have to bear kunipardon leo sauti yangu since ile bashi ya kina MC Gogo ilipotea. Yani ile kuscream kina MC Gogo na MC Dress walitufanya to scream huko juzi. Hey, it was just too much. Yeah. So guys, please share this video to anybody. Mtu akikutuma kitu kutoka home kuja huku, kataa na kataa. Ukikuja hapa ati oh umeshikwa sijui na nini na nini, tusaidie. Si hatukusaidia. Si tutakuwa tuna smile tu kwa sababu you have been warning you over and over again. Kama ni lazima ubebe hiyo kitu na kutuma, make sure kuwa ni wewe umeenda umejinunulia na wewe ndio umejipakia. Usiletee ka suitcase ama kajuala hapo kamesiliwa na matepe na matepe ndio usifungue hati ulete. Ukijipata kwa shit mtu akujui. Huyu mtu atakuruka kipetero kiesu. So angalia familia yako inabaki inahangaika. So this should be a lesson to each and every mwenye ako huku nje. You are outside here to look to better your life. Si uozee jela. Okay, si tutazidi tu kuambia pole baba, pole, sukuma namba. That's how life is. But I hope umelearn lesson yako the hard way, kwa sababu hakuna huko, hakunanga second chance. Hata ukipatikana drugs, hata utawahi rudi huko. Utafungwa, kifungo yako ikiisha udeportiwe. That is if you're lucky. If you're unlucky pia wanaweza kubakisha huku forever. So it depends na bahati yako.